Haki. Wakinondoni haki. Haki sawa kwa nani? Asopenda haki aelimishwe na nani? CUF ndiyo mwalimu wa kuelimisha wale wasiotaka haki. Mheshimiwa Mwenyekiti Profesa Ibrahim Lipumba, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wilaya ya Kinondoni, waheshimiwa wakurugenzi wajumbe wa Baraza Kuu, waheshimiwa viongozi waandamizi wa wilaya, kata, matawi, assalamu alaikum. Kwanza kabisa nataka nijitambulishe. Mimi ni Injinia Hamad Masudi, ndiye katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF. Katibu mkuu huu haukuja kwa bahati mbaya. Mimi ni miongoni mwa waanzilishi wa chama hiki mwaka 1992 na hata kabla ya hapo katika vuguvugu la siasa za nchi hii. Nimekuwa mkurugenzi wa chama hiki kwa muda wa miaka 25 mfululizo bila likizo ya hata siku moja. Nimeshikilia kurugenzi mbalimbali katika chama hiki. Lakini kurugenzi ambao nilikaa sana kwa zaidi ya miaka 10 ni kurugenzi ya mipango na chaguzi ya chama hiki. Lakini pia nimewahi kuwa mkurugenzi wa uenezi. Nimekuwa mkurugenzi wa haki za binadamu. Lakini pia nimekuwa naibu katibu mkuu wa chama hiki. Kwa hiyo chama hiki nakijua mwanzo mwisho, nje ndani, utandu na ukoko. Waheshimiwa, chama hiki kilipata usajili namba 2 baada ya CCM kujipa usajili wa papo kwa papo kuwa namba 1. Sisi tulikuwa namba 2, waliobakia walifata mpaka tumepata usajili namba 2. Yani tulihenya nchi nzima, kwa sababu kilijulikana kwamba chama hichi sio mchezo. Uhai wa chama hiki umekuwa kiongozi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiongozi wa upinzani awamu 3, 95, 2000, 2005. Nakumbuka kina Mama Magimbi, mnakumbuka? Mnakumbuka kina Mheshimiwa Lwakatare, au sio? Mnakumbuka kina Mheshimiwa Hamad Rashid, mnakumbuka hamkumbuki? Kwa hiyo katika siasa kuna mabonde na milima. Siasa ni bahari, siasa ni maisha. Chama hiki kikapata mtikisiko mkubwa mwaka 2019. Zaidi ya asilimia 90 ya wanachama chama hiki wakahama chama hiki wakaingia chama cha ACT Wazalendo. Mnanisikia? Kama hamtanifahamu kuna siku nitakuja kuwafahamisha, leo muda haupo. Lakini ninachosema, baada ya yaliyotokea ACT, katika waliohama CUF kuingia ACT, mimi nilikuwa mbele. Nimekaa kwenye ACT miaka 3. Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amrehemu aliko, alipofariki ikatokea nafasi yake ijazwe. Miongoni mwa watu walioomba kujaza nafasi ile ni mimi, Na sikujaza kwamba nabahatisha. Nilifanya mahesabu yangu nikajua kwamba hapa tunatoboa. Lakini yaliyotokea ACT, sitaki niwatoe machozi leo. Leo sitaki walivyonifanyia ni kulivyo sisi CCM wanavyotufanyia. Wala usiseme uchaguzi wa 2020 haifanani. Nikasema hapana. Akufukuzaye hakwambii toka. Nikahama ACT katika kipindi cha siku 15 kabla sijaenda chama kingine, nilipata majaribu makubwa, ushawishi mkubwa, niende hapa, niende hapa, niende hapa. Na kwa kweli ni ushawishi ambao kwa mimi binafsi maslahi yangu yengetosha mpaka siku nitakayomaliza uhai wangu hapa duniani. Lakini nikakumbuka kwamba mimi na wenzangu tuliasisi chama kinaitwa CUF. Malengo hayajatimia. Nikaacha fursa zote, offers chungu mzima, mheshimiwa. Nikasema narudi nyumbani. Narudi wapi? Nimerudi nyumbani, wenzangu wananitambua, wananielewa, na sikuchukua muda. Tangu niliporudi nyumbani tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2022, wenzangu baada ya mwezi mmoja tu wakanichagua kwa kura zote. Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa likanichagua kwa kura zote kuwa katibu mkuu wa chama hiki. Sasa naambieni, sikuja huku kubahatisha, sikuja huku kujaribu. Nimeanza na kampeni ya Rudi Nyumbani, inaitwa Come Back Home. Nimerudi nyumbani, kampeni ya pili ni mtu kwao. Kurudi kwao si utumwa. Kwa kweli waheshimiwa, muda hautoshi, lakini nataka kupeni salamu. Mheshimiwa mwenyekiti wa Micheweni amegusia tu, mimi nitakuthibitisheni kwa kasi tunayokwenda nayo sasa hivi, wenzetu wameanza kuumia. Ukimwona mtu anapiga kelele, huyo anaumia. Basi inayokwenda kisiwani si ya kawaida. ACT nakwambieni tena, waache waseme, waruke wafike mawinguni. Kitanzi kiko katika shingo yao. Sasa hivi wamerudisha siasa ya zamani, wanapachua bendera zetu hasa kule Pemba, wanang'oa mpaka milingoti. Na hivi juzi ndio wamekithiri, wameenda usichana kweupe, wakatuma watoto wakavunja tawi letu la Simaungwe. Sasa mimi nachukua fursa hii kuambia wenzetu ACT, wao wana matawi mengi sana, mengi tu. Hatushughuliki na matawi yetu. Sisi hatujakuwa na matawi mengi kama wao. Wajifundishe siasa za kistaarabu, siasa za kupachua bendera, watu kutukanana, watu kususiana, zimepitwa na wakati. Tumeelewana? Hizo ni salamu. Lakini ninachokwambieni, kwa kasi inavyokwenda Zanzibar, watasema mengi, watasema mengi, lakini insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kasi hii, na tunaendelea kujipanga, malengo yetu ikifika June 2024 kule Zanzibar ukiitwa ACT, wewe unataka kupigana haki. Mie Mpemba, sikuwa Kipemba hichi hamkielewi. Tumeelewana? Tunafanya kazi kurudisha CUF katika hadhi yake iliyokuwa. Tutawaalikeni baadhi yenu ili haya maneno ninayozungumza muje kuyashuhudia wenyewe. Tumeelewana?
Salamu zangu mie ni fupi, lakini nakwambieni wale ambao wana wasiwasi wa kurudi nyumbani, rudini nyumbani, kumenoga. Mmeona hali hii? Wale wasanii nimeambiwa hapa walikuwa 15. Yaani kila mmoja aje aonyeshe ufundi wake na usanii wake. Kila mtu anapenda CUF sasa. CUF bwana ndio chama. Chafu ndio. Kule Zanzibar walikuwa wawili tu, CUF na CCM. Sio CCM na CUF. CUF na yote yaliyotokea Zanzibar, miafaka, serikali ya kitaifa, katiba kubadilishwa, ni baina ya CUF na nini? CCM. Kwa hiyo nyumbani kumenoga. Nyumbani kumenoga. Wale wote waliokuwa na wasiwasi wa kurudi nyumbani, warudi, waje tujenge chama chetu. Na nakwambieni chama hiki CUF, hiki hakifi. Hiki hakifi. Na ushahidi upo. Ushahidi upo. Hivyo vyama vingine vyote ninavyokuambia ni isipokuwa CCM, kwa sababu CCM wao ni watawala. Wana dola, wana vyombo vya habari, wana ajira, wana amri, wana matajiri. Lakini kule Zanzibar pamoja yote hayo hakuna uchaguzi wowote ambao CUF haikushinda uraisi na hata wajumbe wa baraza la wawakilishi. Mwaka 2015 Pemba katika majimbo 18 na madiwani 37. Mara zote chaguzi za huko nyuma ilikuwa tunachukua majimbo yote, uwakilishi, ubunge, lakini wanabaki na madiwani wawili au watatu wa CCM. 2015 hatukubakisha hata mmoja. Wabunge 18, wawakilishi 18 na madiwani wote 37. Kwa hivyo nguvu ya chama hiki baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu, tulimwomba nani? Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atatukubalia. Tumekuwa tukishinda chaguzi zote. Iko siku CUF itachukua serikali ya Zanzibar, wala si mbali. Na kwa Mungu hakuna kubwa. Kwa Mungu msije mkashangaa Profesa Lipumba ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusikate tamaa, kazi iendelee, tushirikiane. Mimi nimekuja kujitambulisha, kutoa salamu. Zanzibar shughuli kubwa, wenzetu wameanza kupiga CCM hapigi kelele kwa sababu tangu zamani sisi na CCM tunashinda, wamekaa pale kwa sababu ya dola. Lakini hawa wengine hawa masikini roho zao, masikini roho zao, waache siasa za kibaguzi, siasa za uhasama, siasa za kususiana, wafanye siasa za kistaarabu. Mama Samia anajitahidi kurudisha nini? Demokrasia. Wasiturudishe nyuma hao wenzetu. Tumpe fursa, tumpe nafasi, na mmemsikia hapa Mheshimiwa Kiza afanye vyovyote, lakini uchaguzi unaokuja 2024 na 25 tunataka katiba mpya na tunataka tume huru ya uchaguzi. Baada ya kusema haya,